Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Jina langu ni Faith Ndeto na hii leo dunia inaadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na magonjwa ya figo au matatizo ya figo, na niko kwenye hospitali moja hapa kaunti ya Machakos, eneo la Kakuyuni, kaunti ndogo ya Kangundo. Ninaye muuguzi ambaye amehitimu kwenye utaalamu wa magonjwa ya figo. Atakuwa anatusaidia hii leo kwenye mazungumzo yetu. Mtazamaji, magonjwa ya figo ni mojawapo ya magonjwa yasiyoambukizwa ambayo yanachangia aglabu vifo milioni 1 ulimwenguni kila mwaka. Haya ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni. Magonjwa mengi yasiyoambukizwa yanaweza kuzuilika kupitia kwa hamasisho na kupokea matibabu kwa wakati unaofaa. Kati ya magonjwa hayo mengine ni kama vile shinikizo la damu na kisukari. Magonjwa haya mawili yanachangia sana kwenye magonjwa ya matatizo ya figo. Kwa hivyo hii leo dunia ikiadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na magonjwa ya figo, ninaye muuguzi Rose Gitau ambaye nitampa muda sasa aweze kujitambulisha kisha tuweze kuanza kipindi hiki rasmi. Karibu sana muuguzi.
Asante.
Tuambie jina lako, alafu nimekuja mahali unafanya kazi, kwa hivyo tueleze umekuwa hapa kwa muda gani, unafanya kazi gani?
Naam. Kwa majina ni Rose Gitau, mi ni muuguzi mtaalamu wa figo katika kaunti hii ya Machakos. Niko katika kituo hiki changu cha kazi ambacho ni Kakuyuni Health Center. Zahanati hii nimefanya kazi, huu ni mwaka wangu wa sita. Nikija hapa sikuwa nimekuwa mtaalamu wa figo. Kaunti hii imeweza kunisaidia nikaweza kwenda pale shuleni ili kupata utaalamu huu ndio niweze kurejea katika jamii niweze kufanya hii hamasisho na matibabu ya figo katika kaunti hii.
Naam, asante sana.
Naam.
Tumesema siku ya leo ni tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2023, siku ya kuadhimisha au siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na magonjwa ya figo.
Naam.
Tuanzie papo hapo tu kuanzia na siku hii. Tumeweza kuona kwamba kama Kakuyuni Health Facility level 3 facility mweza kukuwa na hamasisho, siku ya kutoa hamasisho.
Naam. Yeah. Naam.
Niulize, kuna wagonjwa wa figo kwenye sehemu eneo hili?
Mtazamaji, ni kweli kwamba tuna wagonjwa wa figo katika eneo hili letu la Kakuyuni ama Kangundo kwa ujumla. Kwa vile tunao wagonjwa ambao ni wetu hapa kijijini na huwa wanaenda kupokea matibabu ya figo pale kule Nairobi, na pia tunaye ambaye huwa anakuja pale Machakos level 5. Pia tuko na mtoto mdogo ambaye ni wa miezi 3 kwa sasa, lakini ugonjwa wake wa figo aliweza kukumbana nao kwa wiki yake ya kwanza ya kuzaliwa, na kwa sasa anaenda follow up katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kwa hivyo hawa wagonjwa wako, na pia tuko na wao ambao wako katika hatari hii ilhali hawana ufahamu. Naam.
Na sasa tuanze kuzungumzia haya matatizo. Kama ugonjwa mwingine wowote, labda kuna aina tofauti. So naomba utusaidie kuelewa aina tofauti ya magonjwa au matatizo ya figo.
Naam. Asante kwa swali hilo. Aina ya magonjwa ya figo huwa ni kama vile aina nne. Kuna aina ya kwanza ambayo huwa inakuja kama ya kuzaliwa, tatizo ya kuzaliwa nayo, ile ambayo mama mjamzito anaweza kuwa amebeba mtoto ambaye ako na matatizo ya figo, labda kwa ile mazingara ambayo ako katika ile ujauzito, labda kwa dawa fulani alizitumia, ama kwa akaweza kupigwa zile picha ambazo amekanywa kupigwa kama zile za x-ray, ama tu pale katika genes formation kukawa kuna shida na mtu akaweza kupata yale matatizo ya hayo ya kuzaliwa ya figo. Kuna aina nyingine ya pili ambayo inaitwa ya wakati kinga mwili yako inapigana na seli zako, hiyo inaweza kuleta matatizo katika sehemu kadha wa kadha kwa mwili, na ikija kwa figo inakuwa shida ya figo. Inaitwa lupus nephritis. Aina nyingine ya tatu ya figo, ya magonjwa ya figo inakuwa ni ile ya Imekuja kwa sababu kutokana na maradhi kadha wa kadha kama vile severe malaria, malaria ile severe sana inaweza kuleta hayo, ama kama ugonjwa wa ukimwi ama ugonjwa wa hepatitis, hayo maradhi, ama haya kuwa na mazoea ya kupata ile infection ambayo tunaita urinary tract infection ama infection ya njia ya mkojo, ikija sana inaweza kukuletea matatizo ya figo. Aina ya nne ya matatizo ya figo ni yale ambayo tunaita ya obstruction, ama kuna kitu ambacho kimeziba pale kwenye njia ya kawaida ya kupitisha mkojo. Inaweza kuwa ni yale tunaita mawe ndogo ama vile kidney stones ambayo inaweza kuwa katika sehemu yoyote ya ile inaitwa urinary system, ama unaweza kuwa na tumor inaweza kuja pale na inaweza obstruct vile mkojo huwa unaweza kutiririka. Saa hiyo unaweza pata matatizo ya figo. Naam.
Na umetuelezea aina za matatizo ya figo.
Naam.
Kabla hatujaguzia zaidi aina hizi, hebu tupe, ili kuweza kuelewa ugonjwa fulani, ni muhimu kuelewa kazi ambayo figo inafanya kwenye miili yetu.
Naam.
Hebu tupe mahali figo zinapatikana kwenye mwili, kisha pia utuelezee figo zinafanya kazi gani kwenye mwili, na iwapo hiyo kazi haifanyiki, nini kinafanyika kwenye miili yetu?
Naam. Haya, asante kwa hayo maswali. Mtazamaji utaelewa kwamba wengi wenu nikikwambia unionyeshe pahali ambapo figo zako ziko, kwa kawaida huwa mnanionyesha sehemu hii, mnakuja mnanieleza kwamba figo zako leo zimekuuma ama umekuwa na matatizo ya figo. Nikukosoe nikueleze kwamba figo hazipo sehemu hii, ila ziko sehemu ya nyuma chini ya mbavu kidogo, hapo ndio unapata figo zako. Na pia mtazamaji, tuelewe kwamba wengi wetu tumekuwa tukidhani vile tulisoma shuleni eti tuko na figo mbili. Ni kweli tunaweza kuwa na figo mbili, wengi wetu tuna figo mbili, lakini ni kweli kusema kuwa mtu mmoja kati ya watu 1000 ako na figo moja na haelewi. Kwa hivyo ukiweza kupigwa ile picha ya ultrasound ndio inaweza kubaini kweli una figo moja ama una figo mbili. Na hiyo ni kusema kwamba unahitaji figo moja ambayo inafanya kazi sambamba ili uweze kukua na survival. Na hiyo ni kweli kusema unaweza kuazima mtu figo akaweze kutumia ile figo yako kwa vile zake zimefeli na ukaweza kusurvive ama kuishi maisha kama mwingine ambaye alizaliwa na figo moja na ako sawa sawa. Tukiuliza swali, nikijibu swali la dalili ambazo zinakuja na ugonjwa wa figo, ni vyema niende moja kwa moja kueleza ni majukumu yepi ambayo figo inafanya kwenye mwili zetu, ndio tuweze kujua wakati hiyo jukumu limeondoka kwa vile figo zimefeli, dalili zitakuwa ni zipi. Figo kazi yake ya kwanza ni kuwa huwa inaondoa uchafu kwenye mwili. Hii ni kumaanisha kwamba mwili ikishafanya ile majukumu yake ya ndani, figo ndio inaweza kuondoa ile uchafu ya ndani, na hiyo ni kumaanisha ikiwa na matatizo, hiyo uchafu ikibaki kwenye mwili itakuletea dalili kadha wa kadha, kama vile utahisi kiungulia, wengine watatapika, wengine watajikuna kwenye ngozi. Hizo ni dalili za kuonyesha kwamba kuna ile uchafu kwa mwili. Wengine hata wanaweza pata matatizo ya moyo, inakuja kuleta shida, maanake kuna huo mchafuko kwa mwili ama kuna yale madili ambayo hayakutolewa kwenye mwili. Sasa inakuwa ni tatizo. Jukumu la pili la figo ni kutoa madawa ambayo tunayakunywa kwa mwili. Hivi ni kusema ukitumia madawa ya aina yoyote, figo ndio ile kiungo ambacho kinaweza kutoa hayo madawa. Na pia maini pia inasaidia. Kwa hivyo tunafaa kukuwa waangalifu katika ni dawa zipi tunaweka kwenye miili zetu, manake kuna zile zitapita na zitakwaruza figo yetu Na iweze kuharibu majukumu yake ile ya kawaida.
Labda tueleze ni dawa aina gani ambazo mtu anafaa kuzingatia au kuwa makini anapotumia hizo dawa.
Haswa ni hizi dawa ambazo tunaziita painkiller ama hizi za kupunguza maumivu. Hizo aina yake kama vile diclofenac na Brufen huwa ziko kwa wingi sana katika maduka yetu, na hizo ndizo ambazo zinaweza kutuletea matatizo ya figo. Kwa hivyo tunafaa tukiwa na maumivu twende pale kwenye hospitali ndio daktari aweze kutushauri ni madawa gani ambayo yanafaa ili kuweza kutuepusha na magonjwa ya figo. Dawa mzuri na ile ambayo ni afadhali ni ile inaitwa paracetamol, lakini nashauri wengi tuweze kwenda kwa hospitali ndio uibainike uchungu yako ni aina gani na ni dawa zipi zinakufaa. Haya, jukumu la tatu la figo ni kuweza kusawazisha kiwango cha maji kwenye mwili. Hivi ndo inaamua maji kiasi gani itakaa kwenye mwili na ipi itaweza kutolewa kwa njia ya mkojo kutoka kwa mwili. Na ndio unapata kweli wengi ambao figo zao zimefeli ama wako na matatizo ya figo, wako na uvimbe kwenye miguu, wako na uvimbe kwenye sehemu ya uso na huku kwenye macho, na sehemu ya tumbo inakuwa nene kuliko ile kawaida. Wakati mwingine wanakuwa na matatizo ya kupumua, manake ile maji imewazidi kwenye mwili, manake wakiwa na shida ya figo hawawezi kukojoa. Hiyo ndio inakuwa tatizo ya wakati figo imefeli, lile jukumu la kusawazisha maji linatoweka. Kitu ingine figo inatufanyia, inatusaidia kuweza kuwa na kiwango cha damu ambacho kiko cha kutosha, yani ile inaitwa hemoglobin, manake inasaidia, kuna ile hormone ambaye iko hapo inaweza kutusaidia katika kutengeneza zile seli nyekundu za damu na inatusaidia katika kuwa na kiwango kinachofaa cha damu. Na wakati mtu anafeli figo, inakuwa kwamba kiwango chake cha damu kiko chini na anapata zile dalili kama ile uchovu, kizunguzungu, hizo dalili zinatokana na hiyo. Pia figo iko na jukumu la kusawazisha ile kutuzuia kutokana na shinikizo la damu. Manake pia kuna ile homoni iko tu pale kwenye figo na inasaidia katika kuweza kusawazisha ile kiwango yetu ya damu. Utapata wagonjwa wengi ambao figo zao zinaelekea kufeli ama zimefeli, shinikizo la damu inakuwa tatizo, ile pressure inakuwa haiwezi kukua controlled na madawa ya kawaida, inakuwa ni hadi waweze kuongezewa zile dose na pia wawekwe kwenye diet na precautions mingi za kuweza kuwaweka katika ile hali ambayo ni sawa. Jukumu lingine la figo, inasaidia sana katika kutupea mifupa ambayo ni ina nguvu. Unapata kwamba yule mgonjwa wa figo akianguka chini ako katika hatari ya kuvunjika mfupa kuliko yule ambaye hayuko kwenye kufeli kwa figo. Unapata ile calcium iko pale kwenye figo, kuna hiyo mambo ya calcium, vitamin D, hizo zote zinasaidia binadamu kuwa na mifupa iliyo imara. Kwa hivyo figo zikifeli, mambo mingi sana huwa yanaenda kasoro katika mwili.
Umetaja mambo mengi ikiwemo miguu kufura, kujikuna, kusikia kiungulia, pia kuwa na mifupa ambayo haina nguvu.
Naam.
Na mara nyingi hizi pia zinaweza kuwa dalili ya magonjwa mengine.
Naam.
Je, ukiwa na hizi dalili inamaanisha kwamba una ugonjwa wa figo au mnafanya uchunguzi gani ili kubaini kwamba dalili hizi zinaonyesha kwamba figo zako zina tatizo?
Naam. Mtazamaji, utapata kwamba wengi wetu huwa hata tunajipea ile diagnosis ama tunajitibu pale nyumbani. Ukipata uko na kiungulia, umekuwa unahisi uchovu, unajiambia wewe kweli mimi niko na malaria, najihisi niko na malaria, na unaenda pale kwenye duka la dawa na unaagiza dawa za malaria, ilhali hata hujapimwa hiyo malaria, Ukaambiwa kama kweli uko na malaria au hauna. Wengine wanajitibu wanasema wako na ulcers, wengine wanasema wako na ile typhoid. Tunaenda kwenye duka za dawa, mnanunua zile dawa na mnaweza kukunywa, na hizo dalili zinanyamaza kidogo, lakini bado ile shida ya figo kama ilikuwa ndio yenyewe itaendelea tu kukusumbua wakati mwingine, hadi wakati ambao utapata zile dalili zimekuzidi na umeenda katika hospitali kubwa ukachunguzwa na ukaambiwa kweli figo zimefeli. Na unapata wakati huo hakuna vile daktari anaweza kukusaidia ili uweze ukapona hizo figo. Kwa hivyo utakuwa kwenye matibabu ambayo ni ya milele, ile permanent. Na inakuwa ni very unfortunate ama ni huzuni sana, na ndio tunataka watu wahamasishwe kwamba hawafai kupuuza dalili zozote. Mtu aweze kwenda pale hospitali hata wakati hakuna dawa kwenye hospitali. Ni vizuri unakuwa na mazungumzo na daktari, na pia ile record inaweza kuwekwa vizuri, ndio siku ingine daktari ataweza kuelewa shida yako huwa ni ipi. Lakini pale kwenye duka la dawa ukienda pale, wakati mwingine unapata ni biashara inaendelea pale. Kwa hivyo hata ukiagiza dawa yoyote utapewa kulingana na vile umeagiza, kulingana na mfuko yako. Kwa hivyo hakuna ile kufuatiliwa. Kwa hivyo tuweze kutumia hizi zahanati na hospitali tulizo nazo. Naam.
Naam, nikifika kwenye hospitali nimekuwa na hizi dalili labda kwa wiki moja au mwezi moja. Nimefika nimeambia muuguzi au daktari nimekuwa nikihisi kizunguzungu, mara wakati mwingine sikojoi vile inavyopaswa, ama inachukua muda mrefu kwa mkojo kutoka. Nafanyiwa vipimo gani ili kuambiwa kwamba figo zako ziko na shida?
Naam.
Kidogo kwa kifupi tu kisha tuingie kwenye mapumziko.
Okay. Kuna zile test ambazo ni basic kama vile kupimwa pressure, kupimwa kisukari na pia kuna kupimwa mkojo ili uangaliwe ile maadili ya protein kama imeweza kupitia kwa mkojo. Maanake ikipatikana pale kwenye mkojo ni ishara kubwa kwamba uko na hatari ya ugonjwa wa kufeli. Hiyo inawezekana, hizo vipimo zinawezekana katika hospitali hata zahanati, lakini ile kipimo ambayo haupati hapa na ni muhimu sana ni ile ya kupimwa damu ndio uweze kubainiwa figo zako zinafanya vipi kazi. Na hiyo ndio kwa kamilifu inaamua kama uko na shida ya figo ama hauna. Naam.
Naam, mtazamaji, hii leo ni siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na matatizo ya figo. Tunaye kwenye hospitali ya Kakuyuni level 3, eneo la Kangundo, kaunti ndogo ya Kangundo, kaunti ya Machakos. Tunaye muuguzi Rose Gitau ambaye ni mtaalamu wa matatizo ya figo, na hii leo anatusaidia kuelewa zaidi kuhusiana na haya matatizo. Mtazamaji, usiende mbali, ni kusii uweze kuzungumza na sisi kupitia nambari yetu ya simu 0782 705 705. Kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii. Usiende mbali, mapumziko tu ni mafupi, tunarejea na mengi zaidi. Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Hii leo tunakujia kutoka hospitali ya Kakuyuni level 3 kwenye kaunti ndogo ya Kangundo. Hii leo pia tunazungumzia kuhusiana na matatizo ya figo. Pia leo tarehe 9 mwezi Machi ni siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na ugonjwa huu wa figo, na tunaye kwenye hospitali hii muuguzi Rose Gitau ambaye amehitimu kuelimisha na pia kuweza kusaidia wagonjwa ambao wana matatizo ya figo. Kabla hatujaenda kwenye mapumziko, alikuwa ametuelezea dalili, kisha akatuambia unahitaji kufanyiwa vipimo vya damu, mkojo, pia kuangaliwa kiwango cha sukari kwenye mwili ili kubaini kwamba una ugonjwa huu wa figo. Kisha pia kile kipimo ambacho ni cha muhimu ni kipimo cha damu. Ukifanyiwa kipimo cha damu, hicho ndio kinabainisha kwamba kweli una ugonjwa wa figo.
Naam.
Turudi kwenye aina za magonjwa ya figo, ulikuwa umetuanzishia. Kuna yale ambayo yanajulikana.
Sana kidney failure.
Naam.
Hebu tuzungumzie hilo.
Haya. Kufeli kwa figo ni kwa aina mbili. Kuna aina ya kwanza ambayo tunaita acute kidney failure na tuna aina ya pili ambayo tunaita chronic kidney failure. Aina hiyo ya kwanza ambayo inaitwa acute kidney failure, kwa jina lake inamaanisha kwamba dalili zinakuja kwa kasi, hivi kwamba ulikuwa salama siku ya Ijumaa na ikifikia siku ya Jumatatu tunaambiwa kwamba umepatikana na yale matatizo, hata uko kwenye ICU ama uko katika hospitali kubwa pale, unapigana na hali ya maisha na unapokea matibabu ya kufeli kwa figo na ulikuwa salama, yaani siku 3 mambo yote ikaweza kubadilika. Hiyo ndio inaitwa acute kidney failure. Na inaitwa chronic kidney failure huwa inakuja polepole polepole na inakuja na dalili fiche, hata huwa huhisi chochote, wewe unaendelea tu kuishi. Inakuja kwa miaka polepole, majukumu ya figo yako yanaenda kupungua hadi wakati ambao dalili zitaweza kujitokea kwa bayana na uweze kuwa na matatizo mengi. Naam.
Turudi pale kwa hii acute. Tunajua kwamba sio rahisi mwili tu kufeli.
Naam.
Kunafaa kuwa na kitu ambacho kimeshinikiza figo kufeli.
Naam.
Au zile ambazo kwa lugha ya kimombo tunaita triggers. Nini kinaweza kupelekea figo kwa mara moja tu, mtu alikuwa sawa mara moja, kisha mara nyingine yuko kwenye anapigania maisha yake.
Naam.
Nini kinaweza kufanya mtu kuwa na acute kidney failure?
Naam. Hii acute kidney failure kuna sababu tatu ama malengo matatu ambayo ni makuu katika kuleta ile acute kidney failure. Tunaangalia kabla tuweze kufikia kwenye ile figo yenyewe, kwa mwili wako jumla ni nini hicho kimekuja kwa haraka kikakuletea hii kufeli kwa figo. Kitu ya kwanza inaweza kuwa ni kuvunja damu kwa kasi, tena kiasi ambacho ni cha juu sana. Hiyo inaweza kukuletea hiyo kufeli kwa figo. Inaweza kuwa mlikuwa mnaenda harusini ama kwenye matanga ama ulikuwa ukielekea kazini mkapata pale ajali ya barabara, na inakuja kuwa umevunja damu na ikawa imeenda kuwa kufeli kwa figo. Kwa hivyo kuvunja damu ni sababu moja. Pia unaweza kuwa ulikuwa umeenda kujifungua pale ama ulikuwa umeenda kujifungua pale nyumbani, hukuweza kufika kwenye kwa wahudumu wa afya, ukavunja damu mingi baada ya kujifungua, hiyo pia inachangia kukuja kupata haya matatizo. Kitu ingine ni pia kwa watoto wale wadogo wachanga kabisa, wale ambao wamezaliwa leo wanaweza feli figo kama kesho kutwa kwa tatizo la kuwa hawakuweza kunyonyeshwa siku ya kwanza, ya pili. Hiyo delay inaletea watoto hii inaitwa acute kidney failure. Pia kuchomeka, ukichomeka sehemu kubwa sana ya mwili inaweza kukuletea, unaweza poteza maji mingi kwa mwili, na kwa vile tumesema figo ndio inaweza kusawazisha kiwango cha maji kwenye mwili, unapata acute kidney failure maanake ikitokana na pale. Kitu ingine tunaangalia acute kidney failure kama ile jeraha ambayo inaweza kuja kwa figo direct. Yani kile kiungo ambacho ni figo, ukiweza kuumizwa kwa figo direct, kama mtu akuja akudunge kwenye figo ama utumie dawa fulani ambayo ni kali sana kwenye figo, manake tumesema figo ndo madawa yanapitia pale. Kwa hivyo ukitumia dawa fulani, tuseme kama umetumia ile kienyeji ambayo hata haikufanyiwa utafiti ikajulikana ni aina gani, ama pia haya madawa ya hospitali unaweza kupewa dawa fulani na iweze kuleta matatizo kwenye figo ndani. Njia ingine ya kuangalia acute kidney failure ni pale kwenye system ya figo. Je, kuna kitu ambacho kimewekwa kizingiti kwa mkojo kuweza kupita kama kawaida? Inaweza kuwa uko na ile mawe ndogo ama uko na ile tunaita tumor, hiyo pia inaweza kukupea ile inaitwa acute kidney failure. Naam.
Kwa hivyo hizi zote ni triggers ambazo zinaweza kukupelekea kuwa na figo ambayo inafeli kwa ghafla.
Naam.
Umeguzia kwamba kuwa na ajali ambayo hatuwezi kinga.
Naam.
Kisha ukazungumzia pia madawa ambayo ni hatari sana ama yana nguvu sana, yanafanyisha kazi yako figo kwa haraka. Tufike pale mgonjwa amepatikana na ugonjwa huu wa acute kidney failure.
Naam.
Amefika kwenye hospitali, anapigania maisha yake.
Naam.
Mnampa matibabu gani?
Hii acute kidney failure, hii ni hamasisho kubwa ambayo ningependa kutuma pia kwa madaktari wote, ndio tuweze kuwa tukiangalia wagonjwa wetu, hata kama ni pale kwenye trauma and emergency, hata kama ni pale kwenye maternity, kila wakati tukue tunakuwa na ile inaitwa open mind, tunakaa tukijua kwamba tuko na hatari kubwa, figo za hawa wagonjwa ziko katika hatari kuu. Manake hii acute kidney failure huwa inakuwa missed out. Saa ingine kama ni kuchomeka, si tunaangalia jinsi ambavyo tutafunga ile kidonda, vile ambavyo tutafanya ile dressing, vile utakunywa antibiotics, lakini tunakosa kujiuliza, je, ile kiwango ya maji imepotea kwenye ule mwili itarejea vipi ama itakuwa na madhara yepi? Kama ni mama ambaye hakuweza kunyonyesha kwa haraka iwezekanavyo, hatujiulizi huyu mama wakati nimempea ruhusa aende nyumbani, hatujamsaidia ama hatujahakikisha kama ameweza kunyonyesha vizuri, hayo matatizo yatakuja kuathiri figo za huyu mtoto. Kwa hivyo hii ni upande wetu kama wahudumu wa afya, tuweze kuwa na hamasisho kuu ya kuelewa kwamba sisi ndio tuko na huu mpira wa kuweza kugundua kwamba mgonjwa ako na acute kidney failure, na sisi ndio tunaweza kujua ile taratibu ambayo tunaweza kufanya ndio mgonjwa asije akapata ile adhari. Naam.
Labda mmeweza kuweka hizo mikakati zote, mmezuia hiyo mianya yote, mmehakikisha mama ananyonyesha vizuri, mgonjwa ambaye amechomeka amepokea maji anayohitaji.
Naam. Naam.
Sasa mimi tu nilikuwa sawa, labda ni shinikizo la damu ambalo nimekuwa na shinikizo la damu ikapelekea pale figo zangu zikafeli.
Naam. Naam. Naam.
Nimefika hospitalini, mnanipea matibabu gani ili kushusha ule kwanza shinikizo la damu na pia kusawazisha kwamba figo zinafanya kazi inavyostahili, kwamba sipotezi maisha yangu?
Naam. Ile taratibu ambayo inafuatwa pale ni kwamba utawekwa kwenye dialysis. Hii process ya kusafisha damu. Manake figo zikifeli kwa ghafla inakuwa hivyo hivyo, hutapitisha mkojo, utaona kwa ghafla mwili umefura, utapata wengine hata wanakuwa unconscious, yani wanapoteza fahamu. Sasa hiyo inakuwa kama ni kuokoa, juhudi za kuokoa maisha. Sasa utapata umefanyiwa ile inaitwa dialysis, hiyo kusafishwa kwa damu, usafishwe 72 hours, yani mara tatu, session tatu. Na baada ya hizo 72 hours utapata kwamba mkojo umeanza kurudi, kupungua kwa kufura kumeanza kuonekana, na pia umeanza kuonekana umerejesha ile hali ya uhai. Kwa hivyo itapatikana kwamba umeweza kukua saved. Na lakini utakuwa katika hatari kubwa ya kuweza kupata ile inaitwa chronic kidney failure, hivi kwamba ukija kupata shinikizo la damu ambalo haijakuwa controlled, unaweza pata hilo shida la figo tena.
Chronic.
Kwa hivyo unakuwa kwenye clinic throughout ndio uweze kuangaliwa, ndio hii shida ya figo ikiweza kuja iweze kudhibitiwa hapo na hapo.
Isirudi.
Naam.
Na hii dialysis ambayo nafanyiwa wakati ule ambao niko figo zangu zimefeli kwa ghafla, nitafanyiwa kila wiki kwa mara tatu kwa wiki, ama hii na nikirudi sawa, figo zikianza kufanya kazi sawa, na baki tu kwenye kliniki?
Naam, kwa hii inaitwa acute kidney failure, ukifanyiwa leo, kesho na kesho kutwa, basi hautafanyiwa tena, lakini kliniki utaendelea nayo. Lakini ikiwahi fika pahali ambapo umeingia kwenye chronic, sasa hapo ndo utafuatilia taratibu za chronic.
Za dialysis na taratibu zake ni za kila wiki, mara ngapi kwa wiki?
Ile inaitwa Naam, mara mbili ama mara tatu kwa wiki. Mgonjwa huwa anaenda anapokea yale matibabu ya kusafishwa damu, ndio akae kama yule ambaye ako na figo zake.
Damu.
Ile uchafu inaweza kutolewa through the process ya dialysis. Na pia mtazamaji, huyu mgonjwa akiweza kuwa na kubarikiwa kwingi, anaweza pewa figo na mwingine ili aweze kuepukana na hii inaitwa dialysis. Wakati mtu anapokea figo kutoka kwa mtu ambaye figo zake mbili ziko imara, yeye tena haji kwenye dialysis. Sasa anakuwa ako huru pale, lakini lazima afuatilie taratibu Fulani ndio asije kuwa na hiyo figo isifeli na pia isije ikaleta madhara kwa mwili yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Hebu sasa tuelezee hii ambayo umeguzia, hiyo ambayo inaitwa kidney failure na ambayo ni chronic.
Naam.
Tulisema kwamba wagonjwa wa shinikizo la damu na kisukari ndio wako kwenye hatari zaidi ya hii chronic, au mgonjwa ambaye awali alikuwa na kule kufeli kwa haraka, kwa ghafla, ambao ni acute.
Naam. Acute. Kwa haraka. Naam. Naam.
Sasa tumefika kwa huyu mgonjwa ambaye amefanyiwa tayari, amepelekwa, amefanyiwa upasuaji ama ambaye anafanyiwa kidney dialysis, kule kusafishwa kwa damu.
Naam.
Niulize, hii hatua inafanyikaje? Damu yangu yote inatolewa, inawekwa kwenye mahali, inasafishwa, alafu narudishiwa, ama ni ambayo inaendelea tu nikiwa na damu nyingine kwenye mwili?
Naam. Aha. Mtazamaji, pale kwenye dialysis unit huwa kuna mashini pale na kuna mgonjwa hapa. Huyu mgonjwa akifika pale kuna pipe, kuna ile inaitwa catheter.
Mhm. Mhm.
Inaweza kuwa hapa ama inaweza kuwa hapa ama kwenye mguu.
Mhm.
Tunalenga ile mishipa ambayo ni kubwa kwenye mwili, ile ambayo itaweza kutoa damu kwa kasi, kwa sababu huyu mgonjwa ako pale tu kwa masaa 4.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile lumen moja inakuwa ni ya kutoa damu ikiweka kwenye mashine, na kuna hiyo process ambayo mashine inazungusha damu na vile vile inaingisha ile damu ambayo ni safi, inarejesha kwa mgonjwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inakuwa continuous, damu inatoka inaingia kwa mashine inarejea ikiwa kama imetolewa huo uchafu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Within 4 hours inakuwa huyo mgonjwa ako sawa.
Ako sawa.
Kama aliingia akiwa amefura ama amefura miguu, uso, mikono, inakuwa sasa baada ya masaa 4 amekuwa sawa.
Mhm.
Naam.
Naam, asante sana. Tumesema kwamba wiki hii au siku ya leo ni siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na matatizo ya figo.
Naam.
Hebu tupe kauli mbiu ya mwaka huu kuhusiana na siku ya figo ulimwenguni.
Naam. Kauli mbiu ya mwaka huu ya kuadhimisha siku ya figo duniani, tunazingatia mambo ya kuunga, kusupport zile majamii ambayo yako chini na pia kutayarisha jamii kwa janga ambazo ni za kiasili ama zile si za kiasili.
Mhm. Mhm.
Kama vile tumekuwa na mabadiliko ya climate change, Tumekuwa na hayo na imetuletea janga la, tumekuwa na baa la njaa na watu wamekuwa wakipoteza maisha, na pia wagonjwa wa figo wameathirika vikuu, kwa sababu kama ni ile lishe yao huwa wanakula lishe ambayo ni special diet.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata vitu vingine hata havifiki kwenye masoko yao, na ndio maana tulifanya siku kubwa sana hapa Kakuyuni mwezi wa Januari, tukapanda miti 50 na tukatoa wito kwamba watu waendelee kufanya hivi. Na pia katika hiyo kauli mbiu kuna hiyo kusupport the vulnerable, ni hao ambao wako chini, ni kumaanisha wale watu ambayo ama jamii ambazo hazina access ama ziwezi kufikia matibabu kamili ya figo.
Mhm.
Kama hapa kwetu Kakuyuni unapata mgonjwa ukitaka kudhibiti kweli kama ako na ugonjwa wa figo ni hadi utume yule mgonjwa katika hospitali kuu ya Machakos, na hiyo ni nauli ambayo ni kuu sana kugharimikia.
Mhm.
Na sasa ndio hilo wito tuliitana ndio tuweze kusaidiwa kama tunaweza weza kufanya matibabu, kupima uchunguzi wote uweze kufanyikia hapa, hiyo inaweza kuwa mzuri. Kwa hivyo naona kama Kakuyuni Fraternity tunaendelea vizuri na tunaendelea kuingiana vizuri na kauli mbiu ya mwaka huu.
Mhm. Mhm.
Na ijulikane kwamba Kakuyuni ndio zahanati ndogo ya kwanza kabisa kuwa na hafla za kuadhimisha siku hii, na hii ndio ujumbe ambayo tungependa kutuma kwenye kaunti zote, wote waweze wale wauguzi wataalamu waweze kuwa supported, ndio waweze kufanya haya mambo katika zahanati ndogo, ndio huu ujumbe uweze kupewa hamasisho kuu katika jamii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanake jamii tunaipata pale chini, pale ambao wale watu hawawezi pata huu ujumbe hata kwenye mitandao. Hao watu ni lazima tuwafikie kwa njia moja kwa moja. Kwa hivyo serikali inafaa kuweza kuwasupport hawa wauguzi wataalamu, ndio waweze kupata ile motisha ya kuweza kuingia kwenye jamii na kufanya hayo mambo.
Mhm. Mm.
Naam.
Na umezungumzia mambo mengi yakiwemo kutoa hamasisho, kuleta pamoja jamii, kwa sababu Kutoa hamasisho ni muhimu kuliko kutoa tiba, kwa sababu hamasisho haitumii pesa nyingi kama vile tiba.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano, siku ya leo umeweza kukusanya wanakijiji aghalabu 50, wamekuja, wameketi, wamesikiza, umewapa maji, wamerudi nyumbani.
Naam. Naam.
Masaa ya asubuhi kidogo kuanzia saa 2 hadi saa 3 ama saa 4 waliweza kufanya kazi za nyumbani, kisha masaa kama 3 4 wamekuwa hapo, wameelimishwa, wamekunywa maji, wamerudi, wamekula chakula cha mchana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni hamasisho, imewasaidia wengi kuweza kujijua, kujielewa, kuwasaidia wengine.
Naam. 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 Naam.
Lakini iwapo ni mgonjwa, ungekuwa hivi sasa hatungepata hata muda wa kuzungumza na wewe, kwa sababu ungekuwa na wagonjwa wengi, hauna muda, hauna pia vifaa vya kutosha vya kufanya matibabu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni wito wetu hapa Afya Bora kwa Jamii kwa serikali za kaunti na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanawekeza sana katika kutoa hamasisho.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano, wakati wa kipindi cha ugonjwa wa corona, tuliona kwamba Wizara ya Afya, serikali kuu, serikali za kaunti, washikadau mbalimbali, wauguzi, madaktari, wahudumu wa afya humu nchini, bara la Afrika, kote ulimwenguni, walijumuika kwa pamoja kwa haraka wakatoa hamasisho. Hata yule nyanya mdogo mzee kule kijijini alikuwa anajua kwamba nikivalia barakoa, ninawe mikono, niweke social distance, nitakuwa niko salama, tutaangamiza corona.
Naam. Naam. Naam.
Vivyo hivyo tulivyoweza kuangamiza corona, ndivyo pia tunaweza kuangamiza haya magonjwa ambayo siyo ya kuambukizwa.
Naam.
Magonjwa mengi ambayo ni ya kuambukizwa tumeweza kuyadhibiti kupitia kwa hamasisho pia.
Naam.
Virusi vya ukimwi tumeweza kwa muda mrefu tumeweza kutoa ujumbe na watu wengi wameweza kujua jinsi ya kujipima, jinsi ya kujikinga.
Naam.
Lakini magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, shinikizo la damu, kisukari, matatizo ya figo, mara nyingi watu wanaishi ni kama hawaelewi, ni kama miili yetu iko na kinga, na kweli kwamba magonjwa haya hayana kinga, yanaweza kumjia mtu yeyote.
Naam. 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 Naam.
Tukimalizia, hebu niambie, magonjwa haya kwa wakati mwingi, haswa matatizo ya figo, yalikuwa yanadhaniwa kwamba ni watu fulani ambao wanaweza kupata magonjwa haya.
Naam.
Ni kweli tu ni watu fulani au kila mtu yuko kwenye hatari?
Naam. Asante kwa swali hilo. Niseme kwamba kila wakati ambapo unajua uko na figo kwenye mwili yako, ambayo kweli kila mtu ako na figo angalau moja kwa mwili yake, unafaa kujua kwamba wewe ni mgonjwa mtarajiwa wa figo. Iwe wewe ni mtoto mchanga wa kuzaliwa hivi leo ama wewe ndiye nyanya mkongwe zaidi katika nchi hii. Hiyo ni kumaanisha sote tunafaa kuweza kuwa na ile hamasisho ya kujua jinsi ambavyo tunavyoweza kujikinga kutokana na ugonjwa huu. Hata wanarika naona siku hizi wamekuwa wengi sana katika kule kwenye matibabu ya figo. Maanake sisi ndio tuna ile tabia ya kupeleka wale wavyele wetu hospitalini na pia sisi hatutaki kupimwa. Kwa hivyo na sisi ndio tunaongeza chumvi mingi kwenye chakula, sisi ndio tunavuta sigara, sisi ndio tuko kwenye ile risk factor yote, lakini hatutaki kufanya screening. Kwa hivyo ni vizuri tukue very active kujua haya mambo. Naam, sote tuko katika hatari.
Kwa hivyo mtazamaji, ni hamasisho na wito kwako wewe ambaye uko na afya ya kutosha kuhakikisha kwamba maisha yako unazingatia ushauri wa daktari, unazingatia lishe bora, unazingatia kwenda kwenye kliniki zako kama wewe ni mgonjwa wa shinikizo la damu au kisukari, ili kuhakikisha kwamba figo zako zinatunzwa. Mtazamaji, umekuwa nami Faith Ndeto na muuguzi Rose Gitau kwenye zahanati ya Kakuyuni, kaunti ndogo ya Kangundo. Hadi tena wiki ijayo kwenye kipindi cha Afya Bora, usiende mbali. Tunarejea kwenye studio na mwenzangu Zablon Macharia akikuletea taarifa za Undugu Matukio.
Na ninaomba Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.